Na sasa tujiunge na mwandishi wetu Doto Elias kutoka mkoani Tabora mwenye taarifa inayosema Mahakama Kuu kanda ya Tabora imetupilia mbali maombi ya aliyekuwa mgombea ubunge jimbo la Kigoma Kusini kupitia chama cha NCCR Mageuzi David Kafulila ya kutaka kubatilisha matokeo yaliyompa ushindi mgombea ubunge wa jimbo hilo Hasna Mwilima wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Akisoma hukumu hiyo iliyochukua takriban saa moja, Jaji Ferdinand Wambari kutoka Mahakama Kuu kanda ya Tabora amesema kuwa maombi ya mlalamikaji yaliyowasilishwa mahakamani yameshindwa kuthibitisha kuwa uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2015 katika jimbo hilo ulikiuka kanuni, taratibu na sheria za uchaguzi. Tujiunge na Doto Elias kutoka Kigoma kwa taarifa ifuatayo.
Wambari, maombi ya mdai David Kafulila ya kuitaka mahakama itamke kuwa matangazo ya msimamizi wa uchaguzi yaliyomtangaza Hasna Mwilima kuwa mshindi ni batili na kwamba mahakama imtangaze mlalamikaji kuwa ndiye mshindi yameshindwa kuthibitisha mahakamani. Akizungumza baada ya hukumu hiyo, David Kafulila aliyekuwa akitetewa na Profesa Abdallah Safari, Daniel Runyemela na Ignace Gagashe amesema kuwa anapinga hukumu hiyo na ameahidi kukata rufaa.
Uamuzi huu umeshindwa kulinda thamani ya mpiga kura kwa sababu moja tu au mbili. Moja, Mahakama Kuu inazo fomu original zenye matokeo ambazo ilitoa amri iletewe, lakini Mahakama Kuu chini ya jaji huyu ameshindwa kuzungumza chochote kuhusu hizo fomu. Utafikiri hizo fomu ziliitwa mahakamani kwa ajili ya mapambo. Hiyo ni moja. Lakini ya pili, mimi nina haki ya kufanya kitu kinaitwa peruzi. Niliomba na barua ipo nifanye peruzi hizo fomu, lakini nikanyimwa na msajili, nikanyimwa na jaji mwenyewe, kwa sababu ajua fomu hizo original mimi ndio nimeongoza.
Kwa upande wake Hasna Mwilima ambaye kwa hukumu hiyo ndiye mbunge halali wa jimbo la Kigoma Kusini aliyekuwa akitetewa na Kennedy Fungameza amesema kuwa ushindi huo unampa fursa ya kuwatumikia wananchi.
Na kama mlivyosikia hukumu, mtu yeyote anayesema ameshinda athibitishe kile ambacho kimemfanya yeye awe mshindi. Na kama mlivyosikia kwenye ushahidi wao wote waliwasilisha kura mia fomu zile 366 badala ya fomu 382. Sasa huwezi kusema wewe mshindi wakati huna uthibitisho wa kukufanya wewe uwe mshindi.
Upande ambao haukuridhika ukate rufaa. Kwa hiyo hii ni mamlaka ya kimwanzo, ni kwamba ni waase wananchi kwamba sasa wanamtambua mbunge wao halali ni nani. Sasa hivi watoe ushirikiano ili kuendeleza maendeleo ya jimbo lao bila kujali itikadi za chama. Ni hayo.
Kutoka Kigoma, mimi Doto Elias wa TBC.